Nichukue fursa hii kumshukuru Mungu aliyetukutanisha siku hii mahala hapa kuadhimisha siku ya kimataifa ya haki za watoto ambayo inaadhimishwa duniani kote kila mwaka tarehe 20 Novemba, lakini Tanzania tumeadhimisha tarehe 29 Novemba kutokana tu na mwingiliano wa ratiba mbalimbali, na kauli mbiu yetu imeandikwa hapa au pale, ambao wataalamu wa Kiswahili wananiambia kwamba nifikiria mustakabali wa kila mtoto, yaani hatima ya kila mtoto lazima tuifikirie hapa Tanzania na dunia kwa ujumla. Ndugu washiriki, kuja kwangu hapa ni kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye angependa kuja, lakini kwa sababu ya mwingiliano wa majukumu pia amenituma, amesema kaniwakilishe mimi uhudhurie kwenye hiyo hafla na upeleke salamu zangu kwamba mimi nawapenda watoto, nawapenda vijana, na ndio maana nimeanzisha hii wizara ambayo ni ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Kundi mojawapo ni la watoto, ili muende mkapate muda wa kutosha na nguvu za kutosha kufuatilia masuala haya ya watoto, na kawaambie kwamba nimefikiria mustakabali wao kikamilifu, nikasema niweke hii wizara, lakini sekta zote kama mlivyoona zinatekeleza masuala ya watoto. Kwa hiyo Rais anawapenda, na kwa haya machache mnaweza mkaona jinsi gani amedhamiria nyie watoto mkishakuwa wakubwa mje kuwa na tija kwenye taifa lenu. Rais Samia Suluhu Hassan oye! Asanteni sana. Nichukue fursa hii kuwashukuru wataalamu chini ya wizara ninayoiongoza kwa kushirikiana na UNICEF kufanikisha maadhimisho haya, na washukuru wadau wote kwa kutambua nafasi ya watoto na hawa vijana balehe na kuwafanya wawe sehemu ya maadhimisho haya ambayo leo tumeshuhudia wakitoa hoja za nguvu hapa ambazo zinahitaji sisi tuzifikirie ili mustakabali wao uweze kuwa sawa. Kwa watoto wengine wote walioko vijijini ambao hawakuweza kuungana na sisi, wako kwenye wilaya au mijini, popote pale walipo nchini Tanzania, nao tuwakumbuke, tuwapongeze. Tunajua wako kwenye kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili kwa watoto, ukatili wa kijinsia. Hivyo hata hizi ajenda ambazo mmeziongea hapa ni sehemu ya huo mjadala wa siku 16 za kupinga ukatili. Salamu ziwafikie kwamba tumepokea hoja zao kupitia hawa watoto walioweza kukutana mahala hapa leo, tutazifanyia kazi na zingine nitatoa mwelekeo hapa hapa.
Watoto wapendwa, wasichana na wavulana, muwe na ndoto kubwa, mjue kuwa mna sauti na mtime matarajio yenu. To the parents here I say, tufanya kazi pamoja ili watoto wetu wa kike na wa kiume wafurahi haki zao na kutimiza matarajio yao. Dear Honorable Minister and guests, thank you for celebrating with us every child in Tanzania, and let's continue to do whatever we can to ensure that every right for every child are indeed a reality in the United Republic of Tanzania. Hatuna muda wa kwenda pole pole.